Shalom rafiki, ni mimi rafiki yako Apostle John Ngala, nakuja mbele zako tena kuleta neno mbele zako, lakini wiki hii na mwezi huu ni mwezi wa kibali na ni mwezi wa neema. Tumekuwa na maneno ya kinabii kila mwaka. Mwaka huu kwetu ni mwaka wa mpenyo, lakini pia ni mwezi wa neema na kibali. Kwa hiyo kila mmoja ananisikiliza atakwenda kupokea kibali, na tutatangaza kibali katika ndoa, kibali katika biashara, kibali katika kazi yako, kibali kwenye kile unachokifanya kwenye maisha yako. Tunapoangalia kibali katika mwezi wa 11 ni mwezi wa kibali. Kuna wengine watapandishwa cheo, kuna wengine watapandishwa mishahara, kuna wengine watapata kibali cha kuolewa, kuna wengine watapata kibali cha kwenda nchi za nje, kuna wengine watapata kibali katika huduma zao, kuna wengine watainuliwa. Kwa hiyo mwezi huu unataka uamini kwamba ni mwezi wa kibali, ni mwezi wa kuinuka. Vitu vyenye ushawishi wa dunia hii, fedha ina nguvu ya ushawishi, upendo ina nguvu ya ushawishi, kibali pia ina nguvu ya ushawishi. Kibali na upendeleo wa kimungu ni mlango ulio wazi katika kila eneo na katika kila wajibu ulioko nayo. Kwa hiyo unahitaji kibali, na kibali na upendeleo wa kiungu vinapokuwa juu yako vinakuwezesha kufika mahali wengine hawawezi kufika. Kibali na upendeleo wa kiungu vinakusababisha ufanye vitu ambavyo watu wengine hawawezi kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunazungumzia swala la kibali. Kibali kitaleta utofauti kwenye maisha yako. Kibali kitakutofautisha na wengine. Kwa hiyo hebu tunapozungumza swala la kibali uweze kuelewa kwamba Mungu anahitaji uwe na kibali, kwa sababu ukikosa kibali cha kiungu basi huwezi kufanikiwa katika eneo lolote la maisha. Kwa kile kitabu cha Luka 2:52 inasema kwamba naye Yesu alizidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo unahitaji kibali kwa wanadamu, unahitaji kibali kwa Mungu. Kwa hiyo unahitaji Mungu akusaidie. Tunazungumzia kibali kulingana na Webster Dictionary. Kibali ni tendo la rehema. Kibali ni tendo jema. Kibali ni kutakia mema. Kibali ni upendeleo. Kibali ni kutoa kwa utele. Kibali ni kuchukua kwa upendo. Kibali ni kuheshimu. Kibali ni kuonyesha kuegemea upande mmoja. Kibali ni kutaka kuinua. Hayo yote yawe kwako katika jina la Yesu. Na kibali ni ufunguo wa kuwa na mguso, impact. Impact. Neno impact kulingana na kamusi ya Webster ni linamaanisha ni nguvu dhidi ya watu au vitu, kuathiri katika akili. Kwa hiyo Mungu akusaidie kwamba uwe na impact. Unaona Daniel Kolenda walipokuja hapa Tanzania wamefanya impact. Baada ya kuondoka bado impact inaonekana. Ninaomba katika jina la Yesu, hapo kazini kwako wewe uwe na impact. Kama ni binti umeolewa, unapoingia kwenye ndoa uwe na impact, mume wako aone impact, hata familia nzima ione impact. Kama ni manager, watu waone impact kwenye maisha yako. Kama ni mhubiri, kama wewe ni mwimbaji, uwe na mguso, uathiri. Nakumbuka ITV walipofungua miaka 20 iliyopita, walikuwa na impact kiasi kwamba mtu akienda dukani anasema nimekuja kununua ITV, sio TV. Kwa nini? Ni impact. Colgate ilikuwa na impact kiasi kwamba mtu anasema nimekuja kununua Colgate hata kama anataka White Dent. Ndio na mimi naomba kwa jina la Yesu, Mungu akupe kibali ambacho akupe na impact, yani huduma yako iwe na impact, biashara yako iwe na impact, kwenye kile unachokifanya uwe na mguso katika jamii, katika jina la Yesu. Kibali ni upendeleo wa kiungu unaosababisha mtu apendelewe na kukubalika katika kila eneo. Kwa hiyo Mungu akusaidie ukubalike na upendeleo katika kila eneo. Bosi wako akukubali, wewe mwenyewe kama ni bosi, wafanyakazi wako wakukubali. Kama ni mke, mke wako, mume wako akukubali. Kama ni mume, mke wako akukubali, watoto wakukubali. Uwe na kibali kwenye kile ambapo unapoenda. Kama ni mchungaji, kama ni mhubiri, kama ni mfanyabiashara, uwe na kibali katika jina la Yesu. Kwenye kitabu cha Danieli 1 sura ile ya 9, nasema basi Mungu akamjalia Danieli kupata kibali na Huruma machoni pa huyo mtu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akusaidie uwe na kibali. Andika kitabu cha Esther 2 ile 15 kwamba Esther akapata kibali kwa kila aliyemuona. Kibali ni kinyume cha kukataliwa. Watu wenye roho ya kukataliwa ni watu ambao roho ya kukataliwa inawasumbua, wanaonekana ni wanyonge, kila mara unapoenda unakataliwa, kila mara unapoenda unaonekana wewe haufai, unaona mnyonge, unakuwa roho ya manunguniko. Unaweza ukawa na cheti chako, unaweza ukawa umesoma lakini haupati kazi, unaweza ukawa Mungu amekusaidia, ni mrembo, ni mzuri wa sura lakini hauolewi. Unaweza ukawa umeolewa lakini bado hakuna kibali kwa mume wako, hauna kibali kwa mke wako, hauna kibali kwa watoto wako, hauna kibali kazini kwako. Nazungumza kwamba mwezi huu upokee kibali katika jina la Yesu. Mara nyingi watu wenye roho ya kukataliwa wanakuwa ni wanyonge, waliojaa na hofu, watu wasiojiamini, waliojaa manunguniko, waliojaa malalamiko, lakini Mungu atakwenda kukusaidia. Tofauti ya mtu mwenye kibali cha kiungu, anakuwa ni mtu ambaye amejaa furaha, kila kinachokifanya kinafanikiwa. Na ndio nazungumza mwezi huu kwamba Mungu akupe kibali. Kipindi kile cha Esther alizuiliwa kuingia kwa mfalme, lakini baada ya maombi mambo yalibadilika na Esther akaweza kupata kibali cha kuingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Esther 4:15 mpaka 16. Unaweza kuwa na cheti chako, unaweza kuwa na degree, unaweza kuwa na master, lakini bado haikusaidii kupata kazi. Wiki hii ninatangaza kwamba na mwezi huu Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Natangaza, pokea kibali katika ndoa yako, pokea kibali kwenye biashara yako, pokea kibali kwenye kazi yako, pokea kibali kwenye huduma yako, pokea kibali katika jina la Yesu. Kama unaamini Mungu atakwenda kukusaidia na maisha yako, biashara yako, ndoa yako haitabakia kama ilivyo. Sasa kwa kesho nitazungumza jinsi ya kupata kibali, how to obtain favor. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, pia like page yangu ya Pastor John Nengala kwa ajili ya kufuatilia vipindi vya live. Ninaomba Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni rafiki yako Apostle.